Walipiga magoti mbele ya wananchi, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mabishop, wakililia Mwenyezi Mungu atupatie roadmap, na Mungu akatupatia roadmap ya 10 ya Uhuru na 10 ya Ruto. Kwa hivyo sisi hatubanduki, tuko hapo, 10 ya Uhuru, 10 ya Ruto itaanza 2022. Hii hata hatuna wasiwasi hata kidogo, lakini wafuasi wetu msipige Wiper kwa sababu wakati ambao huyu mzee alituzungusha kama marinda in 2017 tukarudia repeat election, tulisema tutaweza mtame Raila namna gani? Raila huwezi mtame kwa kumpiga tear gas, amekula ya kutosha. Huwezi mtame kwa kumfunga jela, amefungwa ya kutosha. Hata ameenda Iceland. Huyo mtu we can only tame him psychologically. Na wakati huo tukafikiria na tukasema kama mtoto amekuwa mkorofi, anachelewa kuja shule na ukimpiga viboko anakausha, hakuna haja kuendelea kupiga yeye viboko. Unampatia responsibility, anakuwa bell ringer, anakuja mapema kupiga kengele. Kama mtoto ni noise maker na anapiga kelele throughout, na ukimpiga kiboko anakausha, hakuna haja kuendelea kuchapa yeye viboko kwa sababu ni kichwa ngumu kama bibi ya Lot. Unapatia yeye responsibility, anakuwa class monitor, anaandika noise makers, anaambia wengine nyamazeni. Sasa Raila tuliamua ni psychologically tumpatie akwe class monitor, yeye ndiye anaambia wengine nyamazeni, tulieni, ili tutimize the Big Four agenda na tutimize Jubilee Manifesto ambao Uhuru akiwa chief campaigner wa Ruto in 2022 ndiye ataekelea kwa meza, ndio nyinyi wananchi mtuchague na mtupatie kura. Kwa hivyo saa hizi Raila akiwa class monitor, iko shida gani? Wakati ambao tulikuwa tunapandisha VAT ya mafuta, si yeye ndiye aliambia wananchi wanyamaze? Si tulipandisha? Although hata wakati huo ambao tulisema the ayes have it, mheshimiwa, unakumbuka kenye tulikuwa tumefanya wakati ambao Soipan alisema the ayes have it? Unajua what happened is that tulikuwa tunang'ang'ana kidogo na kuna watu walikuwa wanataka kupigana. Sitaki kutaja jina ya mjumbe, naye mimi wakati alikimbia upande hii kujaribu kunyang'anya Duale microphone, mimi nikaamua ai, wacha nitumie hii crutches kwa sababu mimi tu peke yangu ndio nakubaliwa kuingia bunge na weapons of mass destruction. So nikaamua kuendesha namna hivi, na unajua ukiendesha namna hivi ina hit below the belt, ikapitia katikati ya mguu. Sasa jamaa akalia ui. Sasa Soipan akasema the ayes have it. Unajua kusema ah, ile ya kulia ni iko na sauti kubwa sana, so the ayes have it. Kwa hivyo wananchi kama yenyewe mliona labda hatukuwa wengi sana, lakini mtusamehe kwa sababu hiyo sauti ilikuwa imetuongeza nguvu kidogo. Kwa hivyo.